Kama mna mwingine mmekuja na nani? Eh? Unakuja peke yako? Hapana, kuna mtu amekufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, unisamehe, naingia kwenye ulimwengu mwingine. Yaani hapa nikiwa nimesimama maana yake naingia kwenye ulimwengu mwingine. Kuna mtu aliyekufuata kwenye ulimwengu wa roho, ni roho ya giza ambayo ilitaka itachi vitu vyako vya kesho. Nishike. Gusa mikono yako hapa. Kuanzia sasa nakomboa mikono yako. Gusa kichwa chako, mikono hiyo. The name of Jesus Christ. Kuanzia saa hii ninaharibu ufalme wa giza ambao ulifuatilia maisha yake na ninakomboa mitihani yake atakayokwenda kufanya kesho. In Jesus name. Amen. Asante, pigie Yesu makofi. Nehemia yuko hapa. Uliahidi nini?
Pamoja na.
Mfuko mmoja wa simenti, na amekuja kupunguza bado shilingi ngapi? Yeah, Mungu akubariki sana. Aha. Chanika. Okay, fanya hivi. Pita hapo. Toa viatu hivyo.
Yawezekana kuna wachawi wanaokusumbua baba,
Basi.
yawezekana kuna magonjwa yanaokutesa mama.
Chomoa tu viatu.
Mwite Bwana Mungu wako akupe nguvu zake, utapita ngome zote za shetani.
Simama hapo. Jesus. The name of Jesus Christ.
Na Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mpe nguvu ya kumshinda shetani, maana imeandikwa.
Jesus Christ. Kuanzia saa hii ninafuta homa zote na kila roho za kuzimu zisikutese tena. Amen. Na huyu kuna vitu baada ya kumaliza haya nataka kuna vitu naomba wale waliokuwa wanatuma, naomba mnisikilize. Mnisikilize. Wale waliokuwa wananitumia maombi kwenye message, sasa hivi asinitumie mtu yeyote, nataka wanitumie hawa ambao wana shida zao, kwa maana simu itajaa message. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao labda nitawapa namba nyingine.